Matumizi ya sabuni kuna vitu huwa havikwepeki kama vile chemical huwa hazikwepeki, vifaa vinavyotumika havikwepeki. Leo mimi nina vifaa vichache hapa. Hizi ni sabuni ambazo nishatengeneza, zitengeneza na hizo chemical, alafu kuna kitu kingine ni package, huwezi kukwepa. Vifaa vyenyewe ni kama hivi, hii inaitwa silicone mold, huu unaitwa mzani ambao ni mass balance au kitchen balance, na hii hapa ni issue ya package, na kuna chemicals ambazo zitumia kutengeneza hizi sabuni. Sasa ukitaka kutengeneza sabuni, kimfano unataka sasa ushatengeneza sabuni, unaimwaga wapi? Inabidi umwage kwenye kifaa kama hiki. Sabuni naiona hii ya tiba imetoka kwenye kifaa kama hiki, kwenye kipande chochote. Hii sabuni ina gramu kama 90 hivi, na ukitaka kujua sabuni yako ina gramu ngapi, unawezekana ukafanya hivi, ukawasha mzani wako kama huu, ukatea kwenye zero, ukaichukua hii sabuni ukaiweka kwa ipima, imesoma 87. Maana yake hii sabuni ina gramu si chini ya 85, pamoja na mfuko imefika ya 87. Hii sabuni imetengenezwa na hiki. Hiki chumba kimoja unachokiona hichi kinatoa gramu 90 za sabuni kikijaa full. Hii kiingia hapa maana yake haijajaa full, kidogo kuna nafasi imebaki humu. Kama ingejaa mpaka juu tungepata gramu 90. Na hii moldi moja shilingi 15,000. Kwa hizi mbili hizi mimi naweza nikamuuzia mtu kwa shilingi 29,000 mpaka 28. Na sabuni kama hii mimi nitamuuzia mtu shilingi 1,000, na mzani kama huu nitamuuzia mtu shilingi 25,000. Kwa hivi vyote hivi ukivitaka kwa pamoja, nitoe hii. Ukitaka moldi moja pamoja na mzani unaweza kubeba kwa shilingi 40,000. Ukitaka moldi zote mbili pamoja na mzani unaweza kubeba kwa shilingi 50,000. Maana yake hapa tutachukua kwa 25 na pamoja na hii hapa itakuwa ni 25,000. Karibu sana sisi tupo Tabata Mwananchi. Kama unahitaji hivi vitu kujifunza zaidi kwa utengenezaji wa sabuni, karibu sana, sisi tupo hapo. Thank you. See you later. Mimi naitwa Mohamed Gawaza.